Mabinti wanapaswa kujua kwamba mwanaume yeyote anayeweza kukupiga kofi moja,
Atarudia.
mawili, atarudia. Kuna siku atakupiga kofi la kwanza, siku nyingine ya pili, siku nyingine ya tatu, siku nyingine atakutoboa jicho, siku nyingine atakutoboa mguu, siku nyingine atakuvunja mguu. Kwa hiyo ukiona hiyo dalili ya mwanaume kukupiga, hicho kitu huwezi kuvumilia.
Kilitokea pia kwa mwanamuziki Rihanna na Chris Brown.
Ndio.
Na ilileta matatizo same same. Chris Brown akawa punished, punished, punished kwa sababu alimuumiza hivyo kama hivyo ulivyoona Karen, kilichomtokea ndo hivyo hivyo. Tuna wanawake ambao wanaumizwa na kuna tabia ambazo ukimuona mwanamke ambaye ameumizwa unaweza labda ukajua usizijue. Kwa mwanaume ambaye anataka kuanzisha mahusiano na mwanamke aliyeumizwa, ni tabia gani anatakiwa kuziangalia?
Okay. Ya, ziko tabia nyingi sana za wanawake ambao wameumizwa. Mojawapo ikiwa ni tabia ya kutokumwamini mwanaume, kutokuamini mwanaume. Kwa sababu anajua huyu ni sawa na yule. Kwa hiyo ndio unakuta wanawake wanasema mimi wanaume wote ni sijui nini, ana majina yao. Wanaume baba yao ni mmoja, mimi siamini tena, wanaume ni wale wale. Ukikutana na mtu ana hizo kauli zake anazotamka kwamba ninyi wanaume hamwaminiki, ninyi wanaume ni wale wale, ujue huyo mtu ana maumivu fulani moyoni na bado hajapona. Kwa hiyo bado anaishi na wewe akiwa ana zile picha za yule mwanaume mwingine. Lakini wanawake walioumizwa ni wanawake ambao wana hasira za mara kwa mara, wanawake ambao wana hasira. Kwa hiyo kama ni kwenye mahusiano ni hasira, maisha ya kawaida ni hasira. Anaweza akagombeza hata watoto, akapiga hata watoto, akatafuta mahali popote pa kuzimalizia hasira zake, jambo ambalo lisingehitaji reaction kubwa. Unamuona ana hasira kubwa. Ukiona huyo wa hivyo, ujue huyu mtu ana maumivu ndani yake bado hajapona. Lakini dalili nyingine ya mwanamke ambaye ameumizwa ni upweke. Anakuwa ni mwanamke mpweke anayependa kukaa peke yake. Kuwa peke yake sana. Wanawake wengi ukiona anapenda kukaa peke yake, anakuambia mimi nashinda tu ndani siku nzima, naweza nikakaa ndani wiki nzima, weekend mimi sitoki kabisa, niko ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sio dalili nzuri. Mimi napenda nikitoka, hata nikitoka nitoke peke yangu, hata nikikaa nikae peke yangu, sitaki watu, sitaki kelele za watu, sitaki marafiki. Huyu ni mtu ambaye ana maumivu, ana maumivu ndani yake na hajapona, hajapona bado.
Kwa hiyo Introverts wale ni watu wenye maumivu?
Naam.
Introverts. Kuna introverts and extroverts. Wanahusika vipi kwenye mahusiano?
Sasa nifafanulie Kiswahili.
I don't know how to do it in Swahili. Let me Google it.
Sasa unajua mimi nilisoma Kayumba. Okay. Au Kiingereza kingine.
Jamani, mimi nimesoma. No, this is English. Introverts, and I am mtu ambaye pia ni hivyo. Ni watu ambao wanapenda ukimya, small cycle ile watu wachache, na wanaona tatizo kuwa kwenye large group of interaction ya huyu na huyu na huyu na huyu. So being introverted is a personality trait, not a flaw, disorder. Like, sio ugonjwa.
Nimekuelewa. Sasa unajua sio kwamba ni kila wakati, sio kwamba ni kila saa, sio kwamba ni kila, umeelewa? Unapenda kuwa peke yako, lakini kuna muda unajua lazima uwe mwanadamu, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Tunajua wanadamu. Wewe ukienda unajua simba huwa watakuwa wako pamoja kama ni nini wako pamoja. Sasa wewe tunakukuta yani wewe ndio twiga peke yako kwenye pori zima. Wewe uko sawa kweli? Utakuwa twiga au ni pepo? Yani unaelewa? Yani kuna mazingira ambayo sisi wanadamu tunajua sasa huu ndio ubinadamu, huu ndio wanadamu. Tukikuona, kwa sababu wanadamu wote wanaenda hivi, alafu tunakuona unarudi Hivi.
hivi.
Sasa lazima tuseme hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Kwa hiyo sasa wewe mwanadamu yoyote lazima awe na muda wa kuinteract na watu, kuongea na watu, kuzungumza na watu, kukaa na watu, kucheka na watu, kula na watu, kufurahi na watu, hivyo vitu. Lakini sasa wewe unataka tu ukae peke yako, utoke peke yako, ushinde peke yako ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni, uko ndani, wewe utakuwa ni mgonjwa.
Je, mwanamke peke yake akisaliti ndio mnaachana au ni kwa wote? Ameuliza huyu Wapopo au Sadimu.
Hakuna yeyote ambaye anatakiwa akisaliti mwachane. Hatuwezi kuhubiri kuachana.
So kuachana sio kuzuri. Kuachana kuna changamoto nyingi sana. Mmekaa kwenye mahusiano kwa muda gani? Mmejenga vitu gani? Mmefanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo hakuna yeyote, mwanaume akisaliti hakuna kuachana, mwanamke akisaliti hakuna kuachana. Kaeni muangalie kwanza kwamba hivi mmesalitiana kwa sababu gani? Hakuna mtu anaibuka from nowhere anaanza kusaliti, lazima kuna tatizo. Sasa kama ni mwanamke amesaliti, inawezekana kuna changamoto kwa huyu mwanaume ambazo zimepelekea huyu mwanamke akafanya nini? Akasaliti. Kama ni mwanaume amesaliti, inawezekana kuna changamoto ambazo mwanamke amepitia mwanaume akasaliti. Kila mmoja akubali kubeba jukumu. Kila mmoja akubali kuwajibika. Tukae chini tuzungumze. Umeelewa? Tukikaa chini tukizungumza tuyamalize tuweze kuendelea. Lakini tukisema ukisalitia acha, ukisalitiwa acha. Sasa wewe utaishi mbinguni?
Kweli tatizo.